Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
It's not about prayer. It's about acknowledging God
Sio kwa habari ya maombi, ni kwa habari ya kumtambua Mungu kwamba yuko upande wangu.
is on my side. There's no way we can fight and settle things with our own power.
Hakuna namna tukapambana na kuweka vitu sawa kwa nguvu zetu wenyewe.
Prayer can change someone.
Maombi yanaweza kumbadilisha mtu.
Keep believing that prayer can change someone.
Endelea kuamini kwamba maombi yanaweza kumbadilisha mtu.
Through the prayer of Jesus Christ,
Kupitia maombi ya Yesu Kristo
before our Heavenly Father,
mbele ya Baba yetu wa mbinguni.
that makes you to know your Heavenly Father.
Hicho ndio kimefanya umjue Baba yako wa mbinguni.
Through the prayer of Jesus Christ before God.
Kupitia maombi ya Yesu Kristo mbele za Mungu.
So don't go to pray.
Kwa usikate tamaa kuomba.
You know what I mean.
Unajua ninachomaanisha.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Pray for your husband.
Muombee mume wako.
Pray for him.
Muombee.
You may speak whatever you speak.
Naweza kusema yote, naweza kusema.
Did you qualify you to be a child of God?
Je, wewe umefuzu mtoto wa Mungu?
You don't qualify.
Haujafuzu.
But it's a mess of God.
Lakini ni rehema za Mungu.
So even you, you need to live the same mercy.
Kwa hata wewe
Love has power.
upendo na nguvu.
You have prayed a lot.
Umeomba vya kutosha.
You have prayed God to give you a husband.
Umeomba Mungu akupe mume.
God has given you a husband.
Mungu amekupa mume.
But you want to be a man now in the house.
Lakini sasa unataka kuwa mwanaume ndani ya nyumba.
No man can accept kind of that foolish.
Hakuna mwanaume anaweza kukubali huo upumbavu.
You are the one you are seeking
Wewe ndio ulikuwa unatafuta
God to answer your prayer.
Mungu ajibu maombi yako.
God has answered your prayer.
Mungu amejibu maombi yako.
Now you have a husband in the house.
Sasa una mume anataka kuwa mwanaume.
Now you want to be a man. Now you want to be a man.
Sasa unataka wewe ndio uwe mwanaume.
There's no way you can be a man.
Hakuna namna wewe ukawa mwanaume.
Man is a man even if you have nothing.
Mwanaume ni mwanaume hata kama hana chochote.
Are you hearing me?
Unasikia?
Yes.
Ndio.
Listen. But always you are being, no, everything that he comment, you, no.
Chochote anashauriwa unasema hapana, hapana.
No. Are you hearing me?
Unasikia?
Sometimes calm down.
Wakati mwingine shuka.
God has given you a marriage.
Mungu amekupa ndoa.
Are we together? Sometimes use more wisdom.
Wakati mwingine tumia hekima sana.
Don't allow devil to destroy your marriage.
Usiruhusu shetani aharibu ndoa yako.
No man in this world, he can be a woman in the marriage.
Kuna mwanaume katika ulimwengu huu akachukua nafasi ya mwanamke kwenye ndoa.
Even if you have nothing.
Hata kama hana chochote.
Man, he will remain man even if he is empty.
Mwanaume atabaki mwanaume hata kama hana kitu.
Are you hearing me?
Unasikia?
So very important.
Kwa ni muhimu sana.
You know what I'm saying.
Unaelewa ninachokisema?
You know what I'm saying? It may look that, you know, daddy, I'm this. No, it's not every advice a man can accept.
Sio kila ushauri mwanaume akakubali.
No, there's some advice cannot accept it.
Kuna baadhi ya ushauri hawezi kukubali.
That's why a woman, you must use wisdom to deliver the message to your husband in a wise way.
Ndio maana mwanamke lazima utumie hekima kuachilia ujumbe kwa mume wako kwa njia ya hekima.
If you don't accept it, pray for him.
Asipokubali muombee,
Marriage will be beautiful.
ndoa itakuwa nzuri.
See, this is what want to destroy the marriage. Come on. See. Know what? Do you see? This is a spirit that want to destroy your marriage.
Hii ndio roho ambayo inaharibu ndoa yako.
Hapana, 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 hapana.
Hapana nini?
Sitaki jamani mimi.
Utaki nini? Eh? Mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes. Mighty name of Jesus. Yes. In the mighty name of Jesus. Yes. Liver, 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 liver.
Mwacheni, mwacheni.
What I'm saying. Yeah. Mighty name of Jesus. Come out. Come out.
Thank you, Jesus.
What is he saying? What is he saying?
Anasema nini?
What is he saying?
Oh. Hawezi kupata mtoto huyu, hawezi.
You have said it.
Hawezi.
You have said it. You have said it.
Hawezi kupata mtoto, hawezi.
But what God is saying?
Hawezi.
Atapata in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes. As I touch your stomach, you're going to get it. Receive the baby. Receive the baby. In Jesus' mighty name. You've been starting a lot of things, but everything become corrupted.
Ulikuwa ukianzisha vitu vingi lakini kila kitu kilikuwa kikiharibika.
Kabisa.
Everything become corrupted.
Kila kitu kilikuwa kinaharibika.
You've been starting a lot of things after everything that corrupted.
Ulikuwa unaanzisha vitu vingi na kila kitu kilikuwa kinaharibika.
And you don't understand.
Na huelewi.
There are some people you can just give, you can give your money some people.
Kuna unaweza kumpa mtu fulani, kwa watu fulani fedha.
I mean, ukamwazima pesa, lakini hairudi.
Sawa sawa.
Eh?
Sawa sawa kabisa.
Unaweza kaja mtu kutaka msaada kwako akupa pesa, lakini fanyeje? Hawezi kurudisha.
Kabisa.
Eh? In your journey of been helping people, but nothing happened to you.
Kabisa.
Katika safari yako ulikuwa unasaidia watu lakini hakuna kilichotokea kwako.
Kabisa.
Eh?
Wengi wamepitia mikononi mwangu.
Mikononi mwako.
Hasa ndugu.
But eh?
Hasa ndugu zangu wote.
Asa ndugu. But God loves you. It is not enough.
Mungu anakupenda.
God has something to do for you.
Mungu ana kitu cha kufanya kwa ajili yako.
Are you hearing me? He's going to restore what you have done to others.
Amen.
Anakwenda kurejesha ulichowafanyia wengine.
Amen.
Something new. Mighty name of Jesus. Yes. Oh, my life is going to change now. Oh, my life's going to change now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, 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 life's going to change now. Oh, my life's going to change now.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.